Na mimi milioni 300 nikaamua kununua gari. It's haina shida, ni choices za watu. We should respect other people's choices in life.
Okay, unajisikiaje kwenye mitandao watu wanapokuwa wakikashifu baadhi ya matamko yako unawatoa? Kwamba
Zia wanawake situation ya kwamba wao hawawezagi tu mpaka wawezeshwe. So this time wanawake ambao tunaweza tunaonekana kidogo tuna mambo mengi sana, lakini as I said, it's choices na priorities kwenye maisha.
Okay.
Me, I know people who are making lots of money but they don't know what to do with it. I know so many people ambao ukimfanyia calculation kwa mwaka anaingiza mtoto milioni 200, lakini ni mipangilio tu ya maisha na choices na priorities.
Okay, nilikuwa napitia comment baada ya kuposti ile ukiwa kwenye Defender mpya hiyo, lakini watu wanasema kwamba Range ile umepeleka wapi? Nini kimetokea?
Yeah, so as I said, Range nilimrudishia mwenyewe alionipa. Alikuwa ni mwanaume wangu and then akanipa ultimatum alikuwa anataka kunioa and it was too fast. So nikamrudishia Range yake, nikamwambia, "You know what?" Yani ilikuwa ndoa inakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo nikaona kama maybe hii ndoa inakuja kwa kasi sana kwa sababu ya hii gari. Hebu nirudishe kwanza hii gari alafu tuone itakuwaje.
Lakini ulidai mlikutana msikitini.
Yeah, tulikutana msikitini.
Eh? Sasa kama mlikutana msikitini, si kama ni Mungu amebless sasa, kwa nini kama unakuwa hutaki kuolewa na yani kama unakwepa ndoa hivi?
So, hamna, sio kwamba nakwepa ndoa, sio kwamba sitaki kuolewa. I feel like we shouldn't rush things. Kuna vitu they take time. Kitu kama ndoa tunaongelea lifetime decision. Unapokubali kuoa au kuolewa, maanake huyo mtu unayekuwa unaolewa naye, unaenda kuishi naye for the rest of your life. Mimi nikiolewa sitaki ndoa yangu ivunjike. I want to be with my person for the rest of my life. So sidhani kama ni decision ya mimi kuirush sana ama kuwa under pressure. Kwa sababu it felt like it was under pressure. So sijataka pressure, nimetaka I need to take time for myself. Yeah, kama ndo mwanaume ambaye Mungu amepanga niolewe naye, hata iwe lini tutaoana tu.
Sasa Nana, mimi ningekuuliza kitu na hichi, kuna mtu aliniambia nikuulize. Wewe sasa hivi una nyumba kali, lakini pia una magari ya thamani. Sasa mwanaume ambaye labda anakuja kukuchumbia wewe, ni vigezo gani ambavyo anatakiwa navyo? Kwa sababu kama kuna kushindana fulani hapa tunaona kwa mbali mambo kama hayo.
Awe mcha Mungu, awe anampenda sana Mungu, awe ana kipato zaidi yangu mimi, awe ana heshima, alafu awe extremely kind. I'm a kind person. So mwanaume ambaye mimi nakuwa naye, he has to be very kind. Yaani mimi nikishakuwa na roho mbaya roho mbaya hatuwezi kudumu. Na pia akubaliane na swala la kwamba mimi siwezi kuacha kazi. Yaani tukikutana siwezi kuacha kazi zangu, yaani siwezi kucompromise. Kazi siwezi kucompromise. Basi.
Bwana wewe, awe mcha Mungu. Kama ni mcha Mungu lakini ana pesa inakuwaje?
Sasa hapo hatutaweza.
Eh? Bwana wewe.
Tukinani hapo kwa
Ngoja let me tell you one thing.
Niambie.
Hela sio kila kitu kwenye maisha, lakini iwepo. Nisikilizeni kwa makini. Hela sio kila kitu kwenye maisha, lakini iwepo in case ikihitajika. Tukiwa hatuna kabisa tutakula nini? Tutakula mapenzi, mahaba, watoto watasoma wapi? Watoto inabidi wasome shule nzuri, watoto waendeshe. Kwa hiyo magari mazuri, manyumba mazuri, trips huko Marekani tuzionee kwa watu wengine? Hapana, haitakiwi.
Vipi kule Babati mke wa pili? Ya kweli hayo?
Hapana, mi sijaolewa bado. Unajua hii issue ya mi nimeolewa, mtanisababisha mi nikose mume. Mume wangu ataweza kwenda kuoa huko akijua mi nishaolewa. Kumbe sijaolewa.
Bwana wewe. Sasa wakina Lokolo unawaambiaje sasa? Kwa sababu wao ndo walithibitisha hilo.
Kama wana uthibitisho sawa. Sasa kama mtu ana uthibitisho utabishana naye nini? Inabidi ubishane na watu ambao hawana vithibitisho. Kama kweli mtu ana kithibitisho sawa, lakini I don't think kuna uthibitisho wa kitu cha mtu kutoka kwa mtu mwingine. I'm responsible for what I say na vitu vyangu mimi. Mimi ndo nasema sijaolewa. Kama mtu ambaye anaweza kusema kwamba nimeolewa, inabidi ni mwanaume ambaye amenioa ndo asimame aseme mimi nimemuoa huyo msichana, picha hizi hapa za ndoa na za harusi. Sasa kama akisema mtu mwingine yoyote tofauti na mwanaume alionioa na mimi, hiyo inakuwa ni story tu, kama story ya mjini, kama story nyingine.
Bwana wewe. Inaonekana fikra na mawazo ya Nana ni kwamba pesa ni kipaumbele sana. Hii Defender ni shilingi ngapi zimetotoka?
Defender hiyo nimepewa bure. Nimekuja nalo kupiga picha.
Nani?
Nitalirudisha.
Sasa plate number iandikwa na Nana Dollz.
Si ndio hapo sasa? Hebu wajiulize. Nimeenda South Africa, nikakodisha gari, nikaja nayo Bongo, nimepiga nayo picha, hapo kesho kutwa inarudi.
Bwana wewe. Na umefikia huko?
Sisi ndo maisha, you fake until you make it.
Mara magari unarudisha, unanunua lingine.
Fake it until you make it.
Tuelewaje sasa?
Yani ni kwamba you have to confuse your enemies.
Moja ya komenti nyingi ambazo zimetawala kwenye Defender yako, watu wasema ona kama gari lina muonekano wa kiume, Nana kwa nini anatumia gari kama hili?
Inaitwa women with boy toys. Women with big machine. Mi napenda magari makubwa. Yani, ngoja nikwambie, ukionjeshwa luxury, it's very hard to go back. Mi sikuwa na mpango wa kununua gari, lakini baada ya kuirudisha ile gari nikagundua nimeshaonjeshwa luxury. You can never go back. Kwa wanawake sisi, it's very hard to go back from lifestyle. Ukishakuwa na a certain lifestyle, kurudi chini ni ngumu sana sana. So for me, nilivyorudisha ile gari, I was like, sasa nishazoeshwa luxury, nimezoea Range Rover, nitarudi kwenye gari gani tena? Inabidi nitafute gari luxury nyingine kubwa.
Na baada ya Defender, next stop tunaenda wapi sasa?
G Wagon.
Ndio dream car yako?
Yeah, na G Wagon inauzwa South Africa, niliangalia ilikuwa inauzwa milioni 6 rand, randi milioni 6. Ukiconvert rand milioni 6 ni kama milioni 900 inaenda kwenye 1B. Sasa hizi kwa hiyo yani mimi ndo G Wagon naitaka G63 2026 mpya nzuri inauzwa milioni 800 bila ushuru hiyo milioni mia tisa.
Watu watasema mbona kama Nana Dollz anamgeza Nandy hivi.
Nani? Sasa kwa nini?
Ah, G-Wagon.
Basi ingekuwa ni hivyo kila mtu tungekuwa tunagezana basi vitu vingi. Kwa sababu kama mtu ameamua kuwa na kitu kizuri na wewe unatamani kile kitu kizuri, ndio vizuri? Ndio nzuri. Mimi kweli mimi namgeza kila mtu mwenye maisha mazuri na mimi nayatamani hayo maisha mazuri wanayoyaishi wao. Kwa hiyo kwa nini nisihangaike sana kupata hayo maisha mazuri ambayo wao wanayo? It's a good thing kuiga. Unajua ukiwa unamuiga mtu mlevi, unamuiga mtu msengenyaji, unamuiga mtu anafanya ni mbaya. Lakini kama mtu ana maisha mazuri na unayatamani na unayaiga, that's a good thing. Yeah.
Okay, Nana, wengi wamekuwa wakidai kwamba wewe ni miongoni mwa character ambao ni wagumu sana kwa mtu kukusogelea wewe. Yaani hata upatikanaji wako huwaga ni mgumu sana. Lakini pia unatajwa kama miongoni mwa watu wenye huruma sana. Ni kitu gani ambacho ulipitia kwenye maisha yako ambacho unakifeel mpaka unaamua kuwa hivi?
I'm just like this. I'm a kind person. That will never change. No matter the comments. Unajua social media inakufanya you question yourself, eh? Unaweza ukaingia sehemu mtu akakuandikia kitu ukaanza mpaka kujiuliza kwamba hichi kitu kimetokea lini na wapi, lakini social media ni sehemu ambayo people they really gonna make you question everything about you. But mimi normally I'm a kind person. Na huruma kupitiliza na upendo sana. Napenda sana watu. So kuiturn sijui ni mtu and ni mcheshi, mi huwezi kukaa na mimi hujacheka. James knows me. Yani huwezi kukaa na mimi hujacheka, hujaenjoy. Mimi ni kogo tu. Yani ndo maisha yangu yalivyo. So hayo maisha mengine ambayo watu wanajaribu kuyatengeneza huko behind the scene wapi, ni maisha yao, sio maisha yangu.
Tuzungumzie posti ambayo ulikuwa umeposti siku mbili zilizopita ama usiku wa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Uliposti kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa, sitaki nisherehekee kivyovyote, badala yake nimeamua kununua magari mawili. Mbali na hii Land Rover, pia ukanunulia gari kwa ajili ya familia. Ukaandika pale nimenunua kwa jasho langu, sijahongwa kama sikosei. Natamani nipate moment ama hisia ulizokuwa nazo wakati unaandika ile kauli, sijahongwa kwa jasho langu.
So kitu kimoja, watu wengi wanaokujua na wasiokujua wanatamanigi ushuke kwenye maisha. Kama mimi kabla sijaposti Defender niliposti Alphard. Nilichekwa sana. Watu walisema ame drop, ana hela, amenyang'anywa Range. Sasa hivi anaendesha, amerudi kwenye Defender. Ni aibu, kwani umepost? Niliposti nione watu watasema nini kwanza. Wakafurahia sana. And then nilipokuja kuposti Defender, maneno yakaanza kubadilika tena. Kwamba yani unajua watu tu wanatakaga vitu vibaya viwakute watu. I don't know why. Ila ni watu wengi sana wanakaga tu wanasubiri anguko la mtu na ni watu ambao hujawafanyia kitu chochote. So for me, mimi naonaga naanza sana na mimi. Mamangu ni mtu naongea naye sana. Kabla sijajenga nilimwambia na hela hapa nikujengea au nijenge, akaniambia jenga, na ilikuwa na aliniambia na mimi najua kwamba unajua mimi nikifeli ni rahisi sana. I mean wazazi wangu wakifeli ni rahisi sana kuja kukaa kwangu. Tofauti na mimi nikifeli kurudi nyumbani. Ni uongo. Siwezi tena kurudi kijijini Babati huko ukaanza kufanyaje, lakini wazazi wangu wakifeli kule ni rahisi sana kuja pale kwangu kukaa kuishi. So nilivyonunua gari nilimwambia mamangu, watu hawajui kwamba gari ile Defender nimeinunua last month. So yani nimeipost jana lakini nimeinunua tangu mwezi mzima.
Umeshaisha. Tangu kipindi cha Ramadhani, nilinunua kipindi cha Ramadhani. Na ile gari ya mamangu pia nilinunua muda mrefu. Nilimwambia tu nataka nikununulie gari, nina hela hapa. Akaniambia sawa. So mimi kama mimi siku zote tu naambiaga watu, mimi sijatoka familia bora, nimetoka tu familia za kawaida za kimaskini hizi. Kwa hiyo tunavyokuwa tunajitafuta hivi, sometimes sio tunajitafuta eti kushow off ama kuwaonyesha watu kwamba tuna nini. Tunafurahia tu kwamba tulipokuwepo na tulipofika ni sehemu mbili tofauti, kwamba tuliishi maisha haya, kwa nini sisi tusiishi maisha mazuri? Mbona watoto wa matajiri kina Mo, JSM nani wanaposti magari manini, huoni hizo comment mbaya? Always ni sisi ambao tunajitafuta na ambayo tunajitafuta kwa nguvu usiku na mchana. Mtu unaenda kununua gari na ndio hela yako yote ya mwisho inafu, unaanza tena maisha upya. Tofauti na wao watoto wa matajiri, mtu anaenda kununua gari na bado akaunti zinasoma. You understand? Why can't people be happy for us? Kwa nini tu msifurahie maendeleo ya mtu ambaye mnajua kabisa ametoka chini, au akifeli yeye watu uko 20, 40 wanafeli. Mimi nikifeli ndo familia yangu nzima imefeli. Ukoo wote unanitegemea. Mnaniombea nifeli. Kwa nini sasa?
Zile comment kwamba ana biashara zingine anafanya mbali na kuigiza na matangazo huwa zikuumizi?
Ndio mimi nikasemaje? Unajua income ya mtu ni yeye mwenyewe anaijua, eh? Mimi najua ni kiasi gani naingiza kwa mwezi. Na nasema naingiza a very decent amount ambayo na uwezo wa kuichanga nikanunua hata G Wagon. Just give me 3 years. Yeah.
Okay, Nana, mimi nimejaribu ni kufuatilia hata malipo yako mbalimbali na rate card zako ziko juu sana, lakini bado Watanzania hawataki kuamini kwamba yani labda ni hicho unachokifanya ndio kinakupa pesa hizo. Labda hii tunaiweka vipi, labda kuwafundisha vijana ambao pia wanakutazama hapa, kwa sababu unajua pia una wafuasi kibao kulingana na thamani ulionao sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndo nimesemaje ni priorities. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ile gari yangu mimi ni karibia ni milioni zaidi ya milioni 300, si ndio? Ile gari mimi milioni 300 nilikuwa na uwezo wa kwenda kujenga apartments. Nikapangisha nikapata hela kwa mwisho wa mwezi. Ile milioni 300 nilikuwa na uwezo wa kwenda kufungua let's say duka kubwa ama ni biashara yoyote nilikuwa naweza kwenda kufanya, si ndio? Lakini mimi nimeamua ile hela yangu niiweke kwenye nini? Kwenye gari. Ni priorities. Yaani ni priorities tu kwenye maisha. Kwa hiyo nimejichanga, priority yangu ilikuwa ni kwamba hebu ninunue gari zuri kubwa ambalo ni la kwangu mwenyewe, nasoma kadi jina langu, nitakaa nalo mpaka nitakapopata gari lingine. Yeah, kwa hiyo I think watu wakieka priorities zao vizuri, watu sio kwamba hawana hela. Mimi kila siku nasema mbona watu wana hela, watu wana hela sana. Ila priorities sio kwamba hawana hela, watu wanazo. Je, hela zako unataka kufanyia nini? Ndio shida.
Okay, Nana, umehitaji wavuvi hapo. Wewe stari yako ni ipi ukiachana na shughuli zako zinazofanya?
Mimi starehe yangu ni kukaa nyumbani kwangu, chumbani kwangu, mapazia yale nimeyaweka hivi yako giza, niangalie zangu movies hapo. Basi, hiyo ndio starehe yangu kubwa.
Hiyo ndio stari yako. Club nini sio mtu kwenda kabisa.
Si. Ushawahi kuniona club?
Mambo ya vileo, vinywaji nini, Hennessy zile.
It's not my thing. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana nikae zangu tu nyumbani. I'm enjoying my own company. And then me I have a big family. Kwa hiyo mimi huwaga tu niko na ndugu zangu nyumbani.
Swala la kizushi tu Nana. Akatokea star mkubwa sana mwenye fedha nyingi mno anakuhitaji. Vipi utamkubalia?
Kama niko single kama hivi na nimempenda tumeridhiana, sawa, hamna shida, lakini kama nina mahusiano siwezi.
Huu single ni muda gani? Naona unautajataja sana sasa hivi.
Usingle. Sinakwambia mara yangu ya kwanza kuwa single.
Sasa ina muda gani huu single unaotaja?
Leo lini?
Ndio Jumatano
Kipindi cha Ramadhani ni lini?
mwezi uliopita.
Mwezi tu na usingle wa mwezi.
Single vipi experience maisha ya usingle?
Mwezi. Na enjoy life lakini pia niko mpweke. Unajua mimi ni wale wanawake wanapenda sana kuambiwa unaenda wapi? Siende huko, rudi nyumbani. Sasa hizo nakosa.
Wanapenda sana hizo vitu.
Upo single lakini una crush yoyote ambaye kwenye tasnia hapa Bongo?
Hapana. Hapana.
Hivyo ukikutanaga labda na maex zako uso kwa uso, wewe unatumia mbinu gani ku escape?
Sikutani nao. Ex wangu mmoja yuko Marekani, ex wangu wa pili yuko Kenya, Nairobi huko. Ex wangu wa tatu yuko Dubai, anakaa Dubai. Kwa hiyo sikutani nao hata.
Kwa hiyo ile ungaunga mwana hakuna kabisa.
Hamna.
We, ungaunga mwana kabisa.
Kweli. Si nimekwambia ex wangu wa kwanza ni baba mtoto wangu anakaa Marekani. Ex wangu wa pili ni yule Mkenya anakaa Nairobi. Ex wangu huyu wa tatu ni Mwarabu anakaa Dubai. Sasa nakutana nao wapi? Saa ngapi?
Lakini kuna zile chatting labda, jana sasa hivi unaona unang'ara, nyumba kali sasa hivi.
Hatujawahi. Ai, hatujawahi.
Defender, hamna zile.
Hatujawahi. Asija kwa.
Tumalizie labda kwa mashabiki, labda mara baada ya picha yangu kuna kazi yote ambayo utarajia kukuona.
Ndo niombe sasa. Yaani wewe una akili sana. Wewe ni TV gani? Wewe unakuja unifanyia interview, achana na huyu.
Nyundo TV, naomba unakuja kunifanyia interview wewe, kwa sababu unajali mambo ya muhimu na ya msingi. Picha yangu imeisha, lakini maproducer naombeni kazi jamani. Kama mnavyoona sina kazi. Josera wamenifadhili, wamenipa kazi. Nashukuru sana, lakini maproducer wanipe kazi niendelee. Ninavyoonekana kwenye TV ndo ninavyopata watu kama kina Josera hawa na watu wengine. Kwa hiyo tuombe Mungu. Unajua riziki anatoa Mungu. Kwa hiyo Mungu kama amepanga riziki yangu ipo hapo mbeleni, itakuja tu.
Kuna muda mtu ukiwatazama wewe na Musa kama vile ni watu ambao mnaendana hivi kwa.
Sana. Sasa hatuwezi. Hapa ndo tunarudi pale mtu umeshamzidi umri na kipato inakuwa ni ngumu.
Bado sana.
Bado.
Hata ndogo Musa hajawahi kupiga.
Hapana. We, mimi ni very professional. Kazini ni kazini. Yaani kwanza sichanganyagi mahusiano ya kazi na mapenzi. Sijawahi na siwezi.
Nilipata bahati kuzungumza na producer wa kazi ya picha yangu, jinsi ambavyo ulikuwa amekuapproach design kama ulikuwa unamkataa kataa hivi, unamuona kama vile mtu ambaye kwa hana hela. Tuizungumzie hivi, ni kweli ulikuwa unaamini kwamba hawezi kuafford?
Sikuamini hivyo, lakini sanaa ni kazi yangu. Mimi kutukanwa kwenye social media ndo kazi yangu. Mimi yani sanaa ndo kazi yangu, ndo biashara yangu. Kwa hiyo I am taking it serious as much as Josera wanavyotamani kuuza hizi bidhaa. The way wako serious wanataka kuuza vyakula vya mbwa nini, ndo mimi niko serious na sanaa. Kwamba mimi sifanyi sanaa for fun. Sitaki tu nionekane kwenye TV and then what? Baada ya hapo nionekane kwenye TV na nipate hela. Sasa kama nitakuwa naonekana kwenye TV na sipati hela, au niko social media kila siku natukanwa huku unafanywa hivi unabezwa na upati hela, inakuwa haina maana. Kwa hiyo social media ni kazi yangu, matangazo ya biashara ni kazi yangu, uigizaji ni kazi yangu, and I'm taking it serious kama ambavyo watu wengine wanafanya kazi zao. So unavyokuja kwenye approach nifanye kazi bure bila manufaa yoyote, inakuwa sio sawa. Wasanii inabidi walipwe na wenyewe waweze kusurvive. Yeah.
Ulikuwa unahofia kwamba hana hela kukulipa sasa kupeleka mkoani?
No, sikuhofia, ila tu waliniofa hela ndogo sana ambayo yani ukipiga hesabu unatakiwa uende picha yangu tumeshutia Lushoto mkoani. Unaenda kukaa mkoani mwezi mzima, alafu mtu anakupa milioni 1. Hiyo milioni unaachia watoto shingapi, unaishije? They should consider vitu kama hivi. Na ukitoka hivyo Josera wakikuita leo uje kwenye kikao wanataka kufanya kazi na wewe, ukipotea mwezi mzima hauji, maanake wanaona kama hauko serious na kazi. Kwa hiyo unavyoenda kushoot mkoani ni tofauti na ukiwa hapa Dar. Vitu vingi sana vinakupita hapa katikati. Yeah.